Naitwa John Bilauri Omba, ni mwananchi wa kijiji cha Moya Mayoka, kijiji hiki, na nyumba yangu mimi hii hapa ambayo iko kwenye eneo la tukio. Kilichotokea, mimi pia ni mtendaji wa kijiji cha jirani, kijiji cha Moya. Tukio la leo lilitokea majira ya saa 1 kasoro asubuhi, na kilichofanyika baada ya tukio la maporomoko ya maji kutoka mlimani, na niseme ni maporomoko ya udongo kwa sababu kilichokuja ni matope wala sio maji. Wananchi walitoa juhudi za uokozi, kwanza kuwatoa watu walioko ndani wakiwemo watoto, lakini hatimaye walitoa matope lililoko ndani na kutoa vyombo vyote vilivyoko ndani kwa ajili ya kuweza kuvikagua na vinavyoweza kutumika viweze kutumika na visivyofaa basi viweze kuonekana. Zoezi hilo lilifanyika, limekamilika katika muda mfupi, lakini wananchi pia walichangia changia kwa ajili ya kuweza kusaidia katika eneo hili la uharibifu wa vifaa na vyakula. Taratibu hizi ziko chini ya viongozi wa kijiji cha Moya Mayoka, akiwepo mtendaji wa kijiji, lakini pia kuna wenzangu jirani ambao pia wamekumbwa na janga hili, kaya zisizopungua 6 ukijumlisha na za kwangu kaya 7. Wananchi wameendelea kusaidia pia kutoa vyombo na tunaendelea kushirikiana na wananchi ili angalau maisha yaweze kuendelea kuanzia sasa na wakati mwingine.
Majina yangu naitwa Heradis Saragu, mjumbe wa halmashauri ya kijiji. Tukio hili lilivyoanza ni alfajiri. Kilichoanza kwanza ni mgurumo wa mlima, mgurumo mkubwa sana. Baada ya huo mgurumo sasa, watu wakawa wamekimbia, wakaangalia. Kuja kuangalia ndio sasa imetokea kwa huku juu. Yakawa yameletwa mawe pamoja na haya magogo. Na hii nyumba ambayo imeathirika mojawapo ni hii ya mtendaji wa kijiji cha Moya. Ng'ombe wakawa wamepelekwa huko pamoja na pikipiki. Pikipiki imeokotewa kule. Vitu vingi vimeondoka. Kwa hiyo baadaye sasa ndio watu tukaalikwa, tukaendelea sasa kuwasaidia kutoa vile vitu ambavyo vimekamatwa kwenye matope.
Peni pole sana kwa janga hili ambalo limewapata. Nimepata taarifa, mheshimiwa diwani kanipigia mchana na kumpa hiyo taarifa kwamba huku mmepata hili janga. Tukatoa maelekezo kwamba mwanze kufanya maandalizi madogo madogo, na nikamtuma na tarafa aje ili muweze kushirikiana kwa ajili ya kuendelea kusaidia wale wote ambao wamepata athari. Ndugu zangu, kama mnavyojua, majanga yanatokea na hatuwezi kujua saa ngapi yanatokea. Kwa hili ni janga ambalo limetokea kwenye eneo hili, kwenye kata hii. Lakini pamoja na changamoto hii, taarifa nilizokuwa nazipata ni kwamba kumekuwa na mshikamano wa hali ya juu kwa wananchi kwa ajili ya kusaidiana. Mimi hilo niwashukuru sana wananchi kwa jinsi ambavyo mmeshikamana, tumesaidiana kama Watanzania, na hiyo ndio Utanzania wetu, na hicho ndio kitu ambacho hata mataifa mengine wanatutamani kwamba tunapokuwa na changamoto tunashikana kweli. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana kwa kusaidia kutoa vitu, kuokoa mali zilizokuwepo ndani, na nimefika hapo nimekuta bado mnaendelea kusaidiana kuokoa mali na kuziweka vizuri. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana sana, na nimeona vijana wengi, niwashukuru sana vijana kwa kazi nzuri ambayo mmeifanya mkiongozwa na wazee. Najua wazee ndio wanaambia haya fanyeni pale na pale. Kwa hiyo niwashukuruni sana. Lakini tumeona madhara haya sio tu kwa mtu mmoja mmoja, lakini sisi pia kama niseme hata wilaya, kwa sababu itaathiri uchumi wetu. Kama hapa tuna mahoteli ambako wageni wameingia pale, na sasa mafuriko haya yametokea, hawezi kutoka pale. Kwa hiyo hii sio janga dogo, itaathiri pia uchumi wetu. Kwa hiyo na ni bahati nzuri nimekuja na TARURA wako, TANROADS wako. Ninachoweza kusema, barabara hii mmesikia kwamba huko ndani kuna watalii hawawezi kutoka. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye jambo, turudi wote. Tumeona hatukupanga, Kwa hiyo hapa masuala sijui ya bajeti sijui ni vitu gani, kuna vitu vingine tutaangalia bajeti, vingine inabidi twende tupige picha vizuri, twende tukaandikia andiko la haraka barabara hii ifunguke, kwa sababu ni barabara ambayo inabeba uchumi wetu pia. Lakini sio uchumi wetu tu, tuna wananchi huku, akiugua mtu sasa hivi inakuwaje? Tuna wananchi wengi wako hapa wanatakiwa kufika mjini kwa ajili ya kupata huduma za kijamii. Kwa hiyo hii barabara mimi tukishaondoka nyinyi itabidi mrudi tena kesho mfanye muone kama mtafanya tathmini, tuone uharibifu. Inawezekana leo kwa sababu bado ya matope ni chepe chepe, mkashindwa kunani kufanya hiyo kazi, basi kesho ije timu shirikiane na mheshimiwa diwani na mwenyekiti, tuone jinsi ya kuweza kufanya hiyo tathmini na tuone jinsi tunaweza kusukuma kama tunaweza tukapata usaidizi wowote ili tuweze kufungua hii barabara. Lakini pia wenzetu wa Manyara nao tuone kama tunaweza kushirikiana nao na wawekezaji huko nao tuone tunaweza kushirikiana vipi kwa ajili ya kufungua hii barabara, ili wananchi hao wasije wakajikuta wako kwenye kisiwa, huduma ziendelee na mambo mengine yaendelee. Lakini ndugu zangu, tumejifunza jambo. Mimi nimekuwa nagombana na wananchi, hata ninapokuja nimekuta kuna watu wanalima huku kwenye milima. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu alivyotengeneza hii dunia, alitengeneza na akaweka kila kitu pale kinapotakiwa. Lakini sisi kwa sababu ya maendeleo na nini, tumefika mahala tunaharibu. Ikifika kwenye swala la kugombana kuwatoa watu kwenye milima, imekuwa ni kazi kweli kweli. Sasa kukata mkaa kwenye milima huku, unaweza usilime, lakini ukikata miti mikubwa, ukashusha mkachoma mkaa, tunaendelea kupunguza uhimilivu wa ile ardhi ya huko juu, kuhimili na kustahimili mvua kama hizi zinazonyesha. Wote tunakubali kwamba mvua zilizokuwa zinanyesha zamani zilikuwa ni kubwa kuliko zinazonyesha sasa hivi. Lakini majanga haya tulikuwa tuyapati kwa sababu milima ilikuwa iko vizuri, miti mikubwa ambayo ina shade ya kutosha kuzuia mvua. Lakini sisi tunapanda, tunakata miti mikubwa, tunachoma mkaa. Ukichoma mkaa unauza, unakula wiki moja imeisha.